Katika nchi ya Marekani, jiji moja la New York ambalo lipo Marekani, mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 20 amejeruhiwa kwa moto, huku watu wengine wawili wakijeruhiwa baada ya cocktail aliyoagiza mwanamke huyo kulipuka usoni, na hii ni wakati akijiandaa kuinywa katika baa moja huko New York Marekani. Sasa ikiwa haikufahamika nini haswa kilipelekea moto huo kulipuka, inaelezwa kwamba cocktail huwa zikiwashwa moto kama burudani, na endapo moto usipodhibitiwa kwa uangalifu mkubwa unaweza kulipuka kutokana na mvuke mkali wa pombe. Hivyo kwa muhudumu huyo imeelezwa kabla ya kumpelekea aliuwasha moto katika cocktail hiyo ambapo baadaye iliweza kulipuka usoni mwa mwanamke huyo kabla ya kusambaa kwenye nguo zake. Sasa watu wengine wawili walipata majeraha madogo madogo wakati wakijaribu kumsaidia mwanamke huyo ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Na hadi sasa ninavyoongea na wewe, mhudumu huyo ambaye alisababisha hilo tukio katika hiyo baa, mwenye umri wa miaka 28 amefunguliwa mashtaka kufuatilia kwa tukio hilo ambalo lilitokea huko Marekani katika mji mmoja ambao unaitwa New York. So hiyo ni kitu cha kawaida sana. Kibongobongo ni kama burudani ambao watu wanakuwa wanaifanya. Ni kama entertainment tunasema, kuwasha cocktail then kinywaji cha cocktail then baadaye unakuta jamaa anakiwasha moto ili kiweze kulipuka, kuonesha burudani fulani. Lakini mpaka sasa tunaamini kwamba ni moja ya madhara ambapo usipokuwa makini yanaweza kasababisha tukio ambalo litakuwa ni gumu sana, ambalo hili ambalo limepelekea huyu dada na mwanamke mmoja huko New York kuweza kulipukiwa usoni na hiyo cocktail na kuweza kusababisha madhara ya kuungua usoni. Bwana, jina langu ni Charles Msanuaji na hii ni 255 kupitia kodi hizi ambazo tunawajibika kuzifanya.